Wacha niwaeleze, si tulikuwa na ingine ya Tibim na Tialala, tuko sasa na one term Kasongo. Tutawanyorosha asubuhi na mapema.
Jambo na karibu pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwa huyu the President of the Republic of Kenya. Leo ameweza kurusha bombshell kwa the former Deputy President of the Republic of Kenya anayejulikana kama Rigathi Gachagua. Unaona mtazamaji wangu, nataka nikuwekee video ukasikize vile the former Deputy President of the Republic of Kenya alivyokuwa akiweza kushambuliwa na William Samoei Arap Ruto. Na sitaki uswape video, hebu sikiza.
Maneno ya siasa bado, bado, mambo bado. Wale si mnaona kuna watu wengine wanatangatanga hapo, eh? Wanamangamanga hapo. Unajua, wacha niwaeleze, si tulikuwa na ingine ya Tibim na Tialala, tuko sasa na one term Kasongo. Tutawanyorosha asubuhi na mapema. Okase okase atambiririzo smart. So msikuwe na wasiwasi. Saa hizi wacha mimi ninyoroshe kazi, si ndio? Siasa ikianza, tutawaonyesha kivumbi. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu wale ni watu ambao hawana akili, hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, ati wanatuimbia tu maneno ya slogan. Sisi tutawanyorosha mapema, wataenda nyumbani. Mnasema tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Wale wanasema tuendelee na job, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee, basi.
Najulikana kama Hezbon kutoka Hezbon TV, na kama ni mara yako kwanza kupata hii video, ensure that umesubscribe, na kama huja like video, ensure that umelike, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Uwe na siku njema, bye bye.